Hiyo mama.
Haya, baki salama.
Haya, karibu sana kwa heri eh.
Haya.
Tutaonana siku nyingine eh. Karibu sana, karibu, karibu.
Shemeji, kwa heri bwana.
Sasa shemeji yako kweli kakwambia kama shemeji yako alipokuja alikwambia mpaka unamwaga au shobo tu?
Ah, si unajua shemeji yangu japo
Shemeji yako nani? Alikwambia kama dada yangu ule. Eh? Nikuulize kama dada yangu. Shobo. Eh? Umegania shemeji kwa heri bwana. Hodari sana kwa gaga wageni eh? Ndio umetumwa kwa kazi hii eh?
si hata baba taifa tulimwaga.
Nini?
Baba taifa.
Uso wako ulivyompauka kako kama katokogo maji ya chumvi vile. Wewe usiwe hivyo, usiwe mbea mbea mtoto wa kiume wewe. Na umetokea wapi wewe? Maana unajua leo haupo.
Nipo.
Eh?
Nipo, nimeacha nyumba.
Wewe acha hizo wewe. Badilika, acha umbea. Umesikia? Umbea acha, kwa utaota nini?
Maziwa.
Utaota nini?
Maziwa.
Tena ubungo kabisa utaota. Kwa kama mpumbavu bwana. Ya kuwa sina kazi wala kibarua, watu na maisha ya. Oya we. We dada. Wewe sogea.
Unasemaje?
Naongea na mdomo pia anumunika. Ona kanisemaje wewe? Wewe haya. Wewe kana mimi niseme nini? Hivyo unajiona mzuri sana wewe. Nikeli kuulize unajiona wewe mzuri sana?
Shida nini?
Wewe penda kusalimia watu, shida nini vipi wewe? Sasa una uzuri gani na kiwigi chako kama plate namba ya gari hiyo? Maana kiwigi kila siku iko iko, una kikoba chako kama mganga kienyeji mwenyewe unajiona mzuri sana.
Kwani shida nini bro?
Wewe usalimii bro wako nani? Wewe bro wako nani? Umezaliwa tumbo moja na mimi wewe mpaka unaita bro. Bro wako nani? Wewe mfano na mimi.
Salamu ni lazima bro.
Nini? Bro wako nani? Bro umezaliwa tumbo moja na mimi wewe. Bro wako nani? Wewe usalimii unajiona mzuri sana. Salimia watu sababu lazima ni midole kama tangawizi nenda huko. Wewe unajiona mzuri sana eh?
Bana fanya mambo yako.
Fanya mambo yako wewe na shepu yako ya kiboko hiyo.
Wewe kijana fanya mambo yako, achana na mimi sawa?
Unajiona mzuri, unajiona nini kumbe sogodo tu mjini hapo. Una nini sasa? Nini? Wewe una maisha gani ulivyo? Umekula kiwigi chako, kiwigi plate number iko kubadilisha ubadilishi, unajiona mzuri.
Bana wewe fanya mambo yako.
Nenda na wewe huko.
Tusifuatiliane.
Usifuatane na maisha gani sasa?
Ndio ninakwambia usinifuatilie.
Shepu ya boksi ya sabuni hiyo una nini wewe? Maisha hauna.
Hizo njaa hizo.
Njaa za nini? Mimi sina njaa, nishakula.
Njaa hizo kwa vibarazani waangalia watu wanapita.
Mtoto wa kike unashindia makande. Dishi lako kubwa sana kande na nazi. Una nini chefu? Ovyo. Hii huyo. Viatu vimeisha kama kalia wembe, nenda huko.
Hello. Nyoka na njia moja kwa moja utanikuta hapa, niko nje getini. Njoo nayo bodaboda moja kwa moja huko. Niko hapa getini. Haya. So umeona hata sio pa kupotea hapa.
Eh, sasa mimi nitakutumia kwenye simu maana hapa sasa hivi sina keshi.
Hem dada nisikize kwa makini. Mimi nilivyokupakia nikupakia kwenye simu hatuna tena dharau eh. Wewe napenda mimi maisha yao unavyoona eh. Mimi nilivyokupakia nikupakia kwenye simu mimi wewe. Eh? Nikuulize mimi nilivyokupakia nikupakia kwenye simu.
Sasa mimi sina hela ndogo hapa. Naomba nikutumie kwenye simu.
Dada unajua usinizingue, umesikia? Nataka nikwambie kabisa. Wewe ulivyonipigia simu unajua kabisa una hela naomba nimekuleta hapa. Unakuja hapa na hela unitupie kwenye simu. Mimi nikupeka kwenye njia ya simu wewe. Au simu ndio imekuleta hapa? Simu kwa pikipiki. Na mimi sema ni kwa safari zangu ungeniacha niende. Wewe usinivuruge.
Kaka, kwani kuwa mstaarabu.
Kaka sijazoea tumbo.
Sikakuomba.
Samani na wewe kaka hujazoea tumbo moja na mimi.
Bana wewe kakuomba akutumie.
Kakako nini? Nipeni yangu.
Hem, kuwa mstaarabu. Umeambiwa unatumia kwenye simu. Sasa usichotaka kitu gani?
Ustaarabu nimekunya hapa. Ustaarabu mimi nimekojoa hapa. Wacha kunichanganya. Nimesikia?
Kwani unachodai shilingi ngapi ya kupiga makelele?
5,000 na dai bei gani na 5,000?
Hiyo 5,000 umemtoa?
Nini? Nilipomtoa ya kuhusu.
Umemtoa wapi 5,000?
Na dai 5,000 na dai 5,000. Unasikia na dai bei gani?
Hiyo 5,000 umemtoa?
Haikuhusu nilipomtoa. Mwisho.
Wewe mpe buku. Shika buku lako hilo.
Buku mpe nani? Mimi buku sichukui dada, umesikia?
Babu unachukua uchukue.
Tuheshimiane, buku mimi sichukui nataka nikwambie. Dada, isikia tu tuheshimiane, umesikia? Mafuta mpanda bei, mimi nataka nikwambie sina bwana sheri. Nakwambia dada yangu, sina bwana sheri. Umesikia?
Sasa si umeambiwa utumie umekataa.
Sasa nimeomba nitumie wewe nikupakia wewe, mbona unajifanya shobo wewe? Mimi wewe ndio nikupakia kwenye pikipiki yangu.
Bana wewe mtu ondoke. Haya, endelea kukaa hapo.
Mwange na wegi lake kama akoja kwenda kuimba nyimbo ya mwisho vile. Mbaya nendeni huko. Na shepu zenu kama madafu hivi. Shepu mbaya. Fresh tu lakini.
Wewe unaniletea majaribu ya asubuhi asubuhi.
Hey girl, mwanamke. Mambo. Mambo.
Unasemaje?
Ah, mgeni mitaie.
Kwa hiyo unataka kuwa kama nani? Tour guide au?
Ah, nilikuwa nauliza ni kama unaweza kuwa na muda tukapata sehemu tukazungumza.
Muda wa nini?
Yaani tukakaa tukazungumza ndio mwanzo wa kujuana.
Na tunazungumza nini sasa mimi na wewe? Yaani wewe mtu hata umjui from nowhere unamsimamisha tena tunataka kujuana nini na mimi na wewe?
Au basi.
Haya, wasalimie bana. Ah.
Nina machungu.
Halo? Mimi niko hapa kwenye hili banda jekundu hapa. Utaniona tu nimevaa fulana nyeusi niko hapa. Usijue.
Mambo. Mambo.
Poa.
Uko poa? Si unaitwa nani mama?
Mbona una shida gani?
Hamna, unajua mtu mwanzo wa kujuana si wa Tanzania. Mimi sio Malawi, sina ndui hapa. Yangu ipo huko. Kwa lazima wa Tanzania tujuane. Mzuri. Uko poa na umenipigia raba fulani hivi kama mke wa Kim Jong.
Hivyo na akili timamu.
Rais wa nani yule wa Korea yule. Ndio vitu vyake hivi vikubwa vikubwa. Naona hapo chui ni TANAPA watupu. Kwa hiyo umekataa kunitajia jina.
He, wewe vipi tena hapo? Bwana huyu.
Mimi nimesimama na kusubiri wewe, naona mtu kaja. Anaanza kuniambia mambo ya TANAPA hapa.
Huyu kaka ana haya huyu. Katoka na mimi toka huko ninapotoka.
Wewe unaniletea majaribu ya asubuhi asubuhi.
Sasa namtaka tena na mdogo wangu.
Hamna, si mimi ni mtu wa salamu.
Azitume hizo salamu hapo.
Na muda kwa hamna, mtu wa salamu tu.
Haya, kuna nini tena hapo jamani?
Eh?
Kaanza kunisimamisha mimi huko, saizi namkuta namsimamisha mdogo wangu hapo.
Kuna shida gani?
Ah, nilikuwa nawasalimia, nawasalimu. Yaani huyu nimekutana naye huko nikawa namsalimia nikaja sio Tanzania tunasalimiana.
Sasa salimia watu hapo, mbona mimi nisalimiaje? Tunakutana mimi kila siku kunipa salamu mbinde. Wewe udali zangu kusalimia watu. Wewe acha umalaya wewe. Umesikia? Sio ndio mambo tena wewe lijali. Basi ndio mtu ex haya unaenda kumpeleka wapi, unaenda kumdanganya nini?
Ah, nilikuwa namsifu jinsi alivyovaa kama mke wa Kim Jong labda hizo nini TANAPA chuo.
Umekuwa nani upande wa mavazi? Mustafa Sanari.
Ah, wewe simtaki, nitafutie mtu mwingine.
Eh?
Nitafutie mtu mwingine.
Kofi yake ilivyopauka. Sasa kana anafanya kazi baharini vile. Wewe gina haya, vingine vikupite. Eh?
Kwa hiyo umesema unaitwa nani?
Wewe unauliza majina umekuwa mtu wa nini? Haya, umeona mtu kidogo, unaitwa nani? Kidogo. Maisha yako yanakushinda, mwange pensi yake hivyo kwa kubwa. Acha nini naye? Yule muongo mnafiki. Fanyeni mambo yenu mengine. Nakupoka kurupuka juu tunakuwa ongo kama nini bwana.
Sasa baby, mimi naenda kazini.
Ah.
Na baadaye.
Okay, make sure kama unaenda kazini uwahi kurudi baadaye, alafu uwe makini. Be care baby. Sawa, alafu nimesahau kukwambia kitu kimoja. Hivi unajua mama, vilemba vinakupendeza sana.
Really?
Ya, vilemba vinakupendeza sana mpenzi wangu.
Wewe baba wewe acha ubaili wewe, he? Wewe umekaa kabisa mtoto wa kiume, baby, unajua vile vinakupendeza sana. Vile vinampendeza nini mtoto wa kiume? Vile anachompendeza huyu nini? Acha ubaili wewe. Mtoto mzuri kama una leo vilemba, anaenda kupigana ulingoni.
Hamna, vilemba vinamtoa mama mtu.
Usiwe baili. Badilika nakwambiaga. Mapenzi yapo hivyo utamkosa mtoto. Hata msuko wa basi unakushinda. Twende kilioni basi. Eh? Unamng'ang'aniza vilemba muda wote kafiwa wewe. Wewe mbona uvai?
Hapo mama mtu wai ofisini.
Na kofia yako kaa naoza hiyo wame.
Hapo be care baby.
Eh?
Okay, bye.
Sio bai, badilika. Tia mikazo, pendezesha. Toa hela mtoto apendeze. Nyinyi mnakuja kuchukuliwa na watu, sema boda boda anichukulia mwanamke, mke wangu atembea na boda boda, kumbe shughuli hamuna. Haya, unamsifia bado baby, vilemba vinakupendeza. Sifia mtu apendeze. Fanya hivyo.
Kuelewa.
Wewe 15,000 nakushinda.
Ah.
20,000. Eh?
Hapana.
Wewe kushika mfuko mtoto iboibo, akuchukua iboibo. Kiwigi kidogo tayari ana style hawezi.
Tamsuka.
Acha ubaili mtoto wa kiume, badilika, umesikia? Fanyeje?
Tubadilike.
Utaachwa kweupe. Wewe vaa mavazi yako.
Mbuzi anakula majani.
Nini?
Utaachwa kweupe, mbuzi anakula majani.
Eh, utashindia sana masiweta na vibuta hivi. Nimemaliza nini hayo? Fanyeje?
Tubadilike.
Eh, wewe mtoto wa kiume utamkosa, utakosa bala mpaka visiwani.
Nina machungu.